Siku chache zikiwa zimesalia kabla ya maadhimisho ya siku ya ukimwi ambayo Disemba 1 ilichaguliwa kuwa siku ya ukimwi kutokana na tarehe hiyo kuwa ndio siku ambayo kirusi cha virusi vya ukimwi kilitambulika rasmi mwaka 1981. Serikali kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania Leonard Maboko amekanusha taarifa ya ufadhili wa misaada mbalimbali ikiwemo dawa za ARV kusitisha huduma hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari hapo jana mjini Moshi, Dr. Leonard amesema wafadhili wameendelea kuwa ushirika mzuri na Tanzania na kwamba wameendelea kuleta misaada mbalimbali.
Niseme tu kwamba hizo taarifa za kusema kwamba wafadhili wamejitoa kununua dawa na hasa particularly watu wamezungumza kwamba wameacha kutoa fedha za ARV kwa ajili ya kununua ARV ambao ni dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, si kweli, kwa sababu hizo dawa zinaendelea kutolewa na wafadhili kama kawaida. Dawa zote za ARV tunazoziona ni kweli wafadhili wameendelea kutufadhili katika eneo hili. Hivyo ieleweke kwamba hadi sasa hakuna mfadhili yoyote ambaye amejitoa kununua dawa za ukimwi kwa nchi yetu ya Tanzania, kwani wafadhili wameendelea kununua dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, yani ARV, hadi sasa. Na hadi sasa mahusiano yetu na nchi wafadhili wote ni katika masuala ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi yanaendelea vizuri, na kwa kweli hata maamuzi yanapokuwa yamefanyika kwa ajili ya upungufu wa fedha, bado huwa tunaweza kujadiliana kwamba ni maeneo gani ambayo tunaweza tukamudu sisi wenyewe. Kwa hiyo hili naomba lieleweke hivyo. Kwa hiyo taarifa, nirudie tena kwamba taarifa za kwamba wafadhili wamejitoa kununua dawa za ARV nchini Tanzania si za kweli.
Ni sauti ya mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania Dr. Leonard Maboko akizungumza na kitolea ufafanuzi kuhusiana na swala la wafadhili wa misaada mbalimbali ikiwemo dawa za ARV kusitisha huduma hiyo. Baraza la Vijana la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bavicha Taifa kwa kauli moja limelaani kitendo cha wanachama 19 wa Chadema kuapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum na kushauri kamati kuu ya chama hicho kuwachukulia hatua kali za kinidhamu wanachama hao ili kukomesha vitendo vya usaliti na uasi kwa maendeleo ya chama kwa siku zijazo. Mwandishi wetu Juma Kapalatu ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Mwenyekiti wa baraza hilo la vijana taifa Bwana John Pambalu ametoa kauli ya maazimio ya baraza hilo kwa vyombo vya habari katika ofisi za makao makuu ya Chadema mtaa wa Ufipa Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Sisi kama baraza la vijana wa Chadema Taifa, kwanza tumesikitishwa sana na hawa watu walioenda kuapa. Ni kitendo cha usaliti, ni kitendo cha hujuma, ni kitendo ambacho hakiwezi kikavumilika na taasisi yoyote. Na kwa kuwa katibu mkuu amesema wanaruhusu maoni na mapendekezo ya wanachama ili chama kiweze kuchukua hatua, sisi kama kamati ya utendaji tumekaa na tumeamua kwa kauli moja kwamba tuishauri kamati kuu ya chama ichukue hatua kali za kinidhamu kwa watu hawa kwa ajili ya mustakabali wa chama chetu.
Kuhusu vijana wanaochaguliwa na baraza hilo kwa ajili ya kupelekwa kwa katibu mkuu kwa ajili ya kufuata utaratibu wa kuteuliwa kwenye mgao wa nafasi za viti maalum, mwenyekiti wa Bavicha amesema.
Kamati kuu ya chama hatukuwahi kujadili, hatujawahi kupitisha orodha yoyote ya wabunge wa viti maalum. Mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya chama ambaye nawakilisha vijana, wala sijawahi kukaa na vijana kuwauliza mawazo yao ni yapi baada ya uchaguzi huu. Sasa kwa mantiki hiyo, vijana wa Chadema jana tumekubaliana kuitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi ijitokeze hadharani, iseme waziwazi orodha ya viti maalumu ambayo tume inasema eti ni ya Chadema imetoka kwa nani.
Bi Nusrat Hanje ni katibu mkuu wa Bavicha ambaye ni mmoja wa wanachama walioapishwa siku ya Jumanne. Nini mustakabali wake kutokana na hatua hiyo?
Lakini position yetu kama Bavicha katika hili ni kwamba katibu mkuu wetu amekosea, na laiti tungeweza kumpata na kumsikiliza kwa ajili ya kuheshimu principle of natural justice, tungeweza kutoka na maazimio yetu kama Bavicha dhidi yake, kwa sababu tayari tungekuwa tumempa fursa ya kumsikiliza. Lakini kwa kuwa hatujapata fursa hiyo ya kumsikiliza na atasikilizwa yeye pamoja na wenzake 18, tunaiachia kamati kuu ya chama ambayo mimi mwenyekiti wa Bavicha wa Chadema Taifa, mwenyekiti wa Bavicha Taifa ni mjumbe. Sasa itaenda pia na mapendekezo ya nini vijana wanafikiria iwe hatua ya kinidhamu kwa Nusrat Pamoja na wenzake 18.
Kutokana na sintofahamu kuendelea kugubika juu ya uhalali wa majina yaliyopendekezwa kuwa wabunge wa viti maalum kama ametoka ndani ya chama cha Chadema ama la, ITV imeendelea kumtafuta mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dr. Wilson Mahera, ambapo simu yake inaita bila kupokelewa licha ya kutumiwa ujumbe mfupi wa maandishi. Kutoka makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mtaa wa Ufipa, Kinondoni, jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu,